Kama vile anapostiwa, huyo bado hajajipata. Sawa, mimi una neno penzi langu, naendelea na msanii wangu, mahela yapo mfukoni. Sasa tena nihangaike jinsi sura kubana ibinuke namna hii nini, nikavyo namvimbia mtu. Maisha gani mimi miaka 46 wadogo zangu. Kwa hiyo navaa vazi la Kiislamu, nishajelewa mali zangu hizi hapa, chochote ninachotaka nafanya, tiketi za ndege naletewa. Sasa tena nihangaike kuvaa jinsi la kubana, si suruali ya kubana, mchongoko kama mkono wa gita, nani namuonyesha? Kwa hiyo mjifunze. Hata wewe ukijipata huwezi kuwa na vibegi namna hiyo kama unatoka leba. Ya nini hivyo vibegi? Una hela utatembea hivi? Una majinsi umeyakunja ndaa hivyo, wewe unawazimu, unapiga hivi. Hela hii ndio inaonyesha. Popote mimi naenda hata benki. Ah, Dotto Magari yule na kanzu yake ana mzigo. Ukimwona mtu kajienda benki kajikokamua shati lake la draft dogi dogi, ujue muongo. Maelekezo. Mwenye hela havagi hivyo. Mwenye hela anavaa simple tu. Hata usiona akijipata maswali yote mtayasahau. Atakuwa analinga tena viswali vya kubana Dogo Rema.
Hongera sana Dotto, sisi tukutakia kila la heri msanii.
Kwanza nakupendeni na kushukuru, mnampenda huyu wanahabari, mnampeleka mjini. Kuna watu wanaitafuta interview hawaipati, wana hela zao. Tena watu wakubwa na makampuni, lakini nyie mnakuja kwa upendo. Brother Dotto ni star na tuko naye siku nyingi. Mapungufu yake tunayajua na tushamzoea. Sio, mnanielewa dogo zangu? Kwa mtu mimi asonifahamu atajua mimi nina matatizo, lakini sina matatizo na mtu. Utapokuja ndo nitakapokupokea. Nyie wengi mshaambiwa msimuoji Dotto anaongea nini, lakini baada ya kukaa kumjua Dotto ana tatizo, tuko mwaka ngapi? Mmeanza kunioji mimi ninakodisha magari, mpaka leo nina magari yangu. Kwa hiyo lazima nikupendeni, kuheshimuni. Huyo mtu ataniongelea tofauti, ana mtu naye jina langu azidi kulipeleka mbele. Sio, mnanielewa? Mmekuja vizuri, tumecheka, tumezinguana, mwisho wa siku tumeanza kazi yetu, imemalizika kwa amani. Kwa hiyo nakupendeni sana na habari na nauli mnachukua sana, angalau huko mnanisema, haswa Bina anakuja mpaka nyumbani na blani, nashinda cha kufanya ndugu zangu. Bina hapa interview tangu juzi ugomvi. Dotto niambie, si mimi kwa wanahabari wanaweza wakasusa. Njoo bwana, nauli tena, nauli nalipa pikipiki. Bina, wewe ndo unataka habari, pikipiki tena nilipe mimi. We Dotto, mimi yule si Rema nilikuwa na kanemba zimakabe, nikasema ulihifadhiwa kule nyumba ya kule, ndio maana mkajuana. Mwenyewe hawezi kukaa mwisho wa dunia. Kwa hiyo ni hivyo bwana.
Mbona ndo hatutaki kulizungumzia kwamba kati ya watu ambao walichangia wewe kufika hapa na Bina ipo, mbona hilo unalikwepa?
Ah, wewe ni mdogo wangu. Ngoja nikwambie. Mimi unajua ni mkweli.
Kubali kwanza hilo.
Wewe ndo mtu wa kwanza na nani yule? Huyu nani nagombana naye Roja. Alikuwa anakuja hapa ndala zina vumbi na anaaga hapa maji kwenye bomba. Wewe Bina na nani yule mwanahabari mwingine? Kweli nyinyi wadogo zangu ndo wa kwanza anaanza ustaa. Unashinda hapa chini ya mti, sana nikinunua nakupa na wewe. Kwa hiyo huwezi kushinda kiasara hapa. Kwa sababu unajua faida yangu.
Lakini
Kwani siogopi. Huyu na jamaa mmoja anatangaza mambo ya Simba, nani yule?
ile ni bongo.
Nani anatangaza mambo ya Simba?
Lakini tulisupport sana ukweli kwa wewe kuwepo hapa.
Bina, mimi katika mchango wangu upo, sio upo kwenye biashara zangu, upo kwenye kufanya watu wanitambue.
Kabisa.
Lakini kwenye biashara za hela ni mimi mwenyewe.
Kabisa. Na Dogo Rema pia nikipiga simu moja ukinizingua mbali.
Kwa hiyo lazima siwezi kukudharau. Na bahati nzuri kumbe na kijana wangu mmetoka mbali. Lakini usiseme eti mimi ndo wa kwanza. Ulisikia tu Rema na kama naye bahati nzuri umehifadhiwa pale uko jirani nyumba za mabati. Si unajua achaga nyumba za mabati.